Na of course kuna vitu ambavyo vimewa contradict mashabiki kuonekana kwamba Mimimars yuko na mahusiano na Diamond baada ya yeye kuposti kuwa Mimimars akicheza nyimbo ya Cheche ambayo amemshirikisha Zuchu na kuonekana kwamba Diamond anampenda sana Mimimars. Sasa hapa najaribu ku connect link ikiwa kama mimi ni moja kati ya watu ambao nahisi na mimi na maoni yangu, au sio, kwenye hili swala. Inaonekana kabisa wewe na Diamond mko sawa, labda ilikuwa ni time ya kutengeneza wewe stance fulani hivi ambayo inaweza ikaeleweka kwenye jamii. Mwisho wa siku ukachia ngoma ambayo sasa hivi umeiachia ambayo inaitwa Asante, na by the way tukiangalia hii graphics ambayo ameitengeneza ni swala la kitanzi. Watu wako ambao uko nao karibu akiwemo Aba pia walipoposti hii posti ya jana aliandika acha upuuzi, lakini pia Billnass amekuja kucomment leo kwenye baada ya kuachia wewe nyimbo anakuuliza maswala ya kukujengea swimming pool. Hii inaonyesha kabisa wewe na Mimimars mlikuwa kwenye mahusiano, though unaweza ukakataa kwa sababu watu wa karibu pia ni moja kati ya watu ambao wanaweza kusema ukweli. Umesema bro, tuongee tutengeneze maswali marefu, au sio? Kwa mtanisamehe. Sasa basi kwa hii situation ambayo inaendelea, unafikiri unaweza kuikwepa vipi kuwaonyesha watu kwamba hili swala halijatengenezwa? Yaani una pointi gani yenye nguvu ambayo inaweza ikaonyesha watu kwamba hili swala linaloendelea sio la kweli, halijatengenezwa? Kwa sababu hapa inaonekana ni stunt, mwisho wa siku umeachia project then tunaona madili ya ubalozi kama haya.
Swali zuri sana, swali zuri. Kiukweli kabisa, kwanza ningependa kusema kwamba kwa mfano Diamond Platnumz Simba, kama angekuwa, kwa sababu mimi naamini Diamond ni msanii mkubwa sana na watu wanamtazama kwa kila mmoja anamtazama kwa jicho lake, lakini yeye ni msanii mkubwa na yaani mkubwa kuliko, na kama angekuwa anaweza kuwa anaangalia kijana gani anafaa vizuri, nawezaje kumpusha hata kama hayuko WCB, kumtengenezea matukio kama hayo, maybe kufanya kitu kama wewe unaamini kwamba mimi na Diamond tumepanga au Diamond ametaka kufanya kitu ili kunipush mimi, kama ingekuwa anaweza kufanya hivyo Diamond, ingekuwa kitu kizuri. Lakini siamini kama Diamond anaweza akafanya kitu hiko kwenye mahala ambako hapana biashara yake. Siamini kwamba Diamond anaweza eti akafanya kwa sijui akaandika vile kuhusu Mimimars sijui na nini na nini kwa sababu kunipush mimi au tukatengeneza kiki. Sio kitu ambacho nakiamini. Lakini kama Diamond pia Simba Platnumz angekuwa anaweza kufanya hivyo ingekuwa vizuri, kwa sababu kuna wasanii wengine angekuwa ananyanyua ambao hawako kwenye lebo ya WCB. Kwa hivyo ndio kitu ambacho naweza kukwambia. Na kuhusu posti kama ambavyo hapa kaja comment D Fighter, ni kweli mimi nilikuwa niko studio niko chini kwa Kimambo, nilikuwa na session na Jinako nikawa nimefanya naye, then baadaye nikawa nimelala asubuhi wakati nimeposti picha. Kwa hiyo nikawa nimelala na simu imezima chaji, so hata ndugu zangu walivyoona vile wakawa hawaelewi pia, kwa sababu sikuwashirikisha kwamba wimbo wangu mpya utakuwa una hii na hii na hii na hii. So walikuwa na wasiwasi na kwa sababu mimi ni kijana wao na wananitegemea, na naamini kama mimi nitaondoka duniani nikifariki, hawa ndio watu ambao watalia zaidi kuliko hata nyinyi. Kwa hiyo walikuwa na haki ya kuwa na hofu hiyo. So nataka niwatoe wasiwasi tu kwamba sio kiki wala sijatengeneza kiki na sifikiri kutengeneza kiki. Kila ambacho nakifanya mimi kiko sawa, ndo yani kiko kwenye plani ya maisha yangu na ndo maisha ambayo mimi naishi. So sio kiki hivyo, lakini kikubwa napenda kuendelea kuwashukuru kwa kunipa support, kwa sababu naamini nimekuja kufanya mwendelezo wa muziki mzuri. Ninawapenda sana nyie. Hivi tuna ngoma inasema asante, na nasema asante na washukuru sana, lakini tuna vitu vikubwa viwili au vitatu. Cha kwanza, nimekuwa ambassador wa Joburg, so popote nitakapoonekana sasa hivi, chochote nitakachovaa, unajua kilichowavutia Joburg mpaka kunifanya mimi kuwa balozi ni kwa sababu mimi mpoaji, yani mimi mpoaji mzuri, naweka vitu fulani wenyewe, nafikiri mnaelewa. Kwa hiyo mimi nawekaga vitu fulani na nawekaga Joburg, na kuanzia sasa hivi chochote mtakachoona, watakachoona nimevaa, basi nitakuwa nimevaa kutoka kwenye maduka ya Joburg ambayo Dar es Salaam tunapatikana hapa Sinza Mori, tunapatikana Kariakoo, Tabata na kila sehemu sisi tupo, na vitu vyetu sisi ni classic au sio bwana? Hilo la kwanza, lakini la pili, kama ambavyo tumesema tuna lengo, tuna nia ya kuwafikia Watanzania wote. Tunatamani kila Mtanzania avae kitu original, avae kitu kizuri.
Apendeze muda wote, aonekane yuko smart. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu sisi kama Joback. So tunaenda kufungua duka letu lingine Dodoma. Habari nyingine nzuri ni kwamba tunakwenda kufungua duka lingine la Joback Classic Wear Dodoma, tarehe 2 Ijumaa mwezi huu hapa unaokuja. Kwa hivyo tutakuwepo kwa ajili ya kufungua duka kule, na kwa sababu sisi ni watu wa burudani, kama ambavyo mnaelewa, Marioo ni msanii ambaye anafanya vizuri, nafanya vyema toka nilivyokuja mpaka sasa hivi. Ni kitu ambacho napaswa kusema asante kwa nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu mmekuwa sio wavivu kutoa taarifa zangu, kutoa miziki yangu, japokuwa sina masekele masekele mengi, lakini nikitoa muziki wangu mnaupokea vizuri, mnaupeleka kwa Watanzania na East Africa na dunia nzima, wanajua Marioo ni nani kwa sababu yenu. So nataka kuwapa taarifa nzuri kwamba tutakuwa Dodoma tarehe 2 kufungua duka lingine la Joback, na kwa sababu sisi ni wasanii, watumbuizaji, wanamuziki, hatutawacha hivi hivi watu wa Dodoma, tutakuwa na burudani kubwa, na nimeona sio vyema nikaenda peke yangu, kwa hiyo nimewaalika na wasanii wenzangu, tutakuwa nao Dodoma pale. Wasanii ni wengi, kuna atakuwepo Billnass, atakuwepo Gigymoney, atakuwepo Meja Kunta, atakuwepo Malaika, atakuwepo Karen, atakuwepo mwenyeji wetu Moni Centrozone kutoka Majengo Sokoni. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa tunaenda kukifanya Dodoma, tunawafungulia duka, tunawafanya wapendeze, wawe classic, wavae vitu fulani, sio vya bei rahisi rahisi, lakini ukiweka unaonekana kabisa kwamba yes. Na nafikiri tuna vitu classic na tuna vitu ambavyo ukivaa unaheshimika, lakini kila mmoja ataweza kununua kwa sababu tunajua na tunajua tunawauzia nguo kina nani na tunatamani kila mmoja apendeze. So watu wasiogope, wasione mavioo makubwa nini, wasione Marioo wakaogopa. Bei zetu ni za kawaida kama ambavyo kawaida ilivyo, lakini vitu vyetu sisi tunasisitiza ni original. So tarehe 2 tutakuwa Dodoma, tunafungua duka jipya la Joback, na usiku wake tutakuwa pale Loyo tunakiwasha pale. Nafikiri Moni Centrozone pia naye ana mawili matatu ya kuambia. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kiukweli, nawashukuru kwa support. Nawashukuru pia kwa muendelezo wa support mnaokuwa mkinipa kila siku, nikitoa kazi mnazipokea. Leo kwa mara ya kwanza nimewaita, na mimi hata sijaposti kusema kwamba nawaita, wameposti tu watu wengine, lakini nimefika kwa wingi. Nimefurahi sana, nimefurahi sana sana sana. Kwa hivyo niseme tu nina furaha, na cha kwanza mimi ni balozi wa Joback, lakini cha pili na mpira mpya, nimenunua mpira mpya. Ninyi ndio watu ambao mnafikisha taarifa kwa mashabiki zangu. Kwa hiyo natamani muoneshe mashabiki zangu kwamba Marioo kaendelea, anamiliki gari ipi sasa hivi. So tukitoka hapa tutakwenda kuiona. Lakini cha tatu, tarehe 2 tutakuwa Dodoma kwa ajili ya kufungua duka letu jipya, na tunawakaribisha watu wote. Tarehe 2 tutakuwa pale dukani asubuhi mapema, lakini jioni tutakuwa na burudani ya kupata na shoka, kwa sababu Marioo toto baya toto badi badi badi, niko Dodoma, tutawauzia nguo, tutawapa na burudani pia. Kiukweli mimi nawapenda sana. Nataka Centrozone pia asalimie kidogo, then tutarudi baadaye kama kuna yoyote ambaye ana maswali au hivyo. Asanteni sana.
Eh? Nashukuru sana, au sio bwana? Kwanza big up Marioo au vipi, na management na timu nzima, au sio bwana? Meneja pale na mkubwa hapa Joback Classic Wear, au sio bwana? It's a big movement kama unavyoona vijana tunaendelea kupambana. Nimekuwa nikimsupport Marioo since day one, au sio bwana? Nafurahi kuona hizi progress zikiendelea hapa, na kikubwa nafikiri mimi naongelea mambo ya show, au sio bwana? Serikali kuu ya mizuka au vipi bwana? Dodoma Jumapili pale, au sio bwana? Tunaenda kuzindua duka kwa watu wa Dodoma pia get ready, na nafurahi kuona waandishi wa habari wamekuja kwa ajili yako, au sio bwana, kwenye hii big event. Kwa hiyo big stuff, kwa hiyo tuendelee kupush vijana, ndo kama hivi industry inakuwa, au sio bwana, vijana wanaendelea kukua. Yeah man, let's push to the limit, au sio? Nashukuru sana.
Basi bwana, mimi nashukuru sana. Sasa tunaweza tukakaribisha kama kuna mtu yoyote ana swali, kuna chochote ambacho unataka kufahamu kutoka kwa Marioo, kutoka kwa Joback na vitu kama hizo, bila kusahau uwepo wa mzazi wangu hapa Process. Ni mtu ambaye alikuwa na mimi since day one, kanilea, alivyosikia sauti yangu, alivyogundua kina cha kipaji changu, akaona Marioo sio mtu wa kumweka mbali. Kwa hiyo niko naye muda wote, tuko wote kwenye furaha, kwenye situation zote za hali ya kimaisha.
Kwa hiyo Aba naye tuko naye na atakuwa Dodoma, tutakuwa pia na producer Kimambo, tutakuwa na Kapipo. Kwa hiyo Dodoma kuna kitu kikubwa tunaenda kukifanya tofauti na kuwafungulia duka jipya ili wapendeze. Kwa hiyo kuna vitu vingi. So sasa hivi niko nakaribisha kama kuna swali lolote, lakini bila kusahau Marioo, Toto Baya, Toto Badi. Leo nimetoa ngoma yangu mpya inaitwa Asante, na nashukuru mmeipokea vizuri sasa hivi na trend huko na views za kutosha. Kiukweli mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana sana sana, asanteni sana. Nakaribisha maswali.
Kimamba on the beats.
Sawa, MQ inatosha.